Mke wangu ako hivi, ako pale, ana afya nzuri. Hivi namuona hapa hivi. Bwana asifiwe sana. Amen, amen. Mtu wa ndani, kuna elimu inaitwa saikolojia, inajifunza mtu wa ndani. Inasema kwamba kijana sio miaka. Ujana ni tabia, ni jinsi unajichukua mwenyewe, ndo ujana. Nakumbuka hata kuna psikologi mkuu wa Marekani alisema hivi kwamba kuna watu miaka 20 tukuta amezeeka. Kuna watu miaka 80 bado kijana. Kwa nini? Utu wa ndani bado uko imara. Bwana asifiwe sana. Ndio. Unaweza ukazeeka miaka 20. Nakumbuka mdogo yangu mimi, ni mdogo yangu mimi. Amezaliwa, mimi nashuhudia kwa macho yangu. Nikisema jina lake pastor atamfahamu pale. Alianza kunywa pombe. Akanywa pombe. Ingine kunao kwenye macho hivi. Ukitembea naye barabarani hivi, sasa ndugu yangu, tuko darasani. Tunatembea naye twende sehemu fulani. Tukifika, patie mzee kiti. Sasa mimi nashtuka. Patie mzee kiti. Wanampatia kiti yeye anakaa. Huo ndio mzee. Mimi nilimlea. Akaenda yando, mimi nimchunga kwenye yando, mimi ndio nilimchunga. Mimi tena ni mwalimu wake. Nina umri zaidi yake. Lakini kwa kuwa aliharibu ujana wake anaitwa mzee. Uwa mzee eti. Awalo chini mzee. Unaona? Tunapenda kusema hivi, ujana kwa mujibu wa saikolojia sio umri. Ni nini? Ni hali ya ndani. Jinsi unatunza hali yako ya ndani, unakuwa kijana hata kwa miaka 80. Bwana asifiwe sana. Ukiharibu utu wa ndani, unakuta kafie katreza kameolewa. Miaka 15 ameshaolewa. Inji kondelema. Mwaka mmoja anazaa. Samahani nikuta. Ni kondelema anaolewa hovyo na mlevi. Watoto 7 miaka 20. Anazeeka mbele ya mama yake. Mungu atuhurumie sana. Kwa wanasaikolojia, ujana sio miaka, ni jinsi mtu anavyojichukua. Lakini kwa Biblia, Biblia inatupa ujana hata tuko wazee. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watu wa Mungu wanakuwa vijana hata miaka 70. Nilikuwa na tunaomba pale pale Nyarugusu na wazee. Wa mama wazee, s'il vous plaît. Wa mama kabisa wazee. Sasa siku moja nikaenda kwenye maombi. Akasema pale kwenye kubetrua kila mtu ana mke wake pale. Nikashtuka. Sasa kama mimi taka niwe na mke pale kubetwa. Sasa wale wanawake pale wanapenda wanaume sana. Nikaelewa, wale wa mama wanaonekana vijana kwa kuwa wako ndani ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Walio ndani ya Yesu walikuwa vijana kwa miaka 80 bado ni vijana. Haleluya. Ni kweli. Wewe anza kunywa pombe na sigareti, utazeeka kesho. Anza pima tu, upime. Kunywa tu one one kila siku, piga sigareti, utazeeka kesho. Utazeeka kesho. Lakini sisi tulio ndani ya Yesu tuko bado vijana. Haleluya. Bado tuna nguvu, tunaruka. Haleluya. Kwa mujibu wa saikolojia ndio hiyo, sio miaka hapana. Ni jinsi mtu anajishika. Jinsi mtu anajipa discipline kwa kuwaza, kujipa nguvu, kujizoeza, anakuwa kijana. Lakini kwa Biblia, neno la Mungu, vijana kibiblia, tayari nimesema kwamba mtu wa kwanza alikuwa kijana ambaye aliitwa Adamu na Eva, walikuwa vijana kabisa. Na kibiblia tangu mwanzo watu wote mashuhuri hawajaacha vijana nyuma. Sisi kwenye asili yetu aili mpaka leo leo bochewe amkata tabasangwa ndo asili yetu mpaka alinsi ajombe. Lakini Mungu kama Mungu tangu mwanzo aliumba kijana, na alipoanza kutumika na watu walikuwa watu na vijana. Bwana asifiwe sana. Amen. Si ndio? Hey, yule Nuhu. Kwanza tuanze vijana wawili wa Adam. Sio vijana? Kaini na Abel. Wana tukio mule Biblia wanataja bure. Vijana wawili wakachukiana, Wakauana. Kaini kaua Abel kijana. Mungu kwanza na watu, nikianza hata kwa Nuhu, ile safina vijana wako walimsaidia, si ndio? Abrahamu alikuwa na nani? Kijana wake kumtoa sadaka. Bwana asifiwe sana. Hata Abrahamu alifanya vita na vijana wake, bila sinushuhudia vile. Alikuwa na vijana akapambana vita, akapokonya mateka, akampatia yule kuhani Melkisedeki sehemu ya 10. Ukifika kwa Musa, sitasema wote, muda uniruhusu. Musa pia napenda kushika vizuri hapa kwa Musa. Nasema kibiblia watu mashuhuri wote hawajawasahau vijana. Vijana wanakuwa kipaumbele kwenye huduma zote za Mungu kibiblia. Nashukuru kwa vijana wanasema tuna nguvu, wanajua hiyo. Bwana asifiwe sana. Waliimba sisi tunategemewa na taifa. Tunategemewa na, ni kweli tunategemewa. Na ni Mungu ndiye amewapa hiyo nafasi. Musa, unajua kazi ya Musa? Musa alifanya nini? Alifanya nini Musa? Kazi kubwa ya Musa ilikuwa nini? Mtu mmoja ajibu apate zawadi. Inuka kwanza wima. Kazi kubwa ya Musa alifanya nini? Inuka useme nini? Bwana asifiwe sana. Kufanya nini? Kufanya nini? Alikuwa kufanya nini? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Waandika tupate zawadi ule, dola 10. Musa, kazi kubwa ya Musa ilikuwa kuondoa taifa la Israeli Misri kulipeleka wapi? Kanaani. Lilikuwa Misri utumwani kwa Farao. Mungu akamwambia Musa, nimekupa mission uondoe taifa langu wapi? Misri, ulipeleke wapi? Kanaani. Sikia vizuri hapa. Napenda sikia vizuri hapa. Musa alikwenda safari nyingi kuomba ruhusa kwa Farao. Mungu ameniambia hivi, uachilie taifa lake liende. Liende. Unaposoma Biblia, kuna sehemu ambapo Farao baada ya kupigwa mapigo na Mungu alikuwa ameruhusu. Akasema waache watu waende, lakini watoto wabakie na wanawake wabakie. Musa alikubali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Unapata hapo, unajifunza kitu moja hapo. Unapookoka, kama tunaokoka na shetani anashikilia watoto wetu na wake wetu, wokovu haujakuwa vizuri. Ni ya kukataa. Mungu atusaidie sana. Amen. Unasikia vizuri hapo? Ule anasinzia. Musa aliambiwa na Farao hivi, Waisraeli waende, lakini watoto na wanawake wabakie. Wanaume waende peke yao. Musa ambaye alikuwa na maono marefu alikataa. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwetu sisi inatufunza kwamba tunapookoka ni bora na wake zetu waokoke na wana wetu waokoke. Haleluya. Amen. Sote twende moja kwa moja. Yaani wokovu wa Israeli ulijumuisha Waisraeli na wake zao na watoto wao. Ni jibu ya tatu ya Farao kwa Musa. Lakini ipo jibu ya nne. Nakumbuka pia Musa akakataa. Hapana, siwezi kwenda hivyo. Mara ya mwisho akaenda. Farao akasema uende basi, lakini ng'ombe ziachwe, kondoo ziachwe. Akasema niete, tutakwenda na kwato zote za mbuzi zetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Inatufunza kwamba tunapookoka na mali zetu pia ziokoke. Haleluya. Wokovu bila mali sio wokovu. Ile ule wokovu ya $1 hapa hapana, ile sio. Ile ni ya kukemea kwa jina la Yesu ikome. Sadaka $1 kwa jina la Yesu ikome. Ikome kabisa. Dola moja kumtolea Mungu wa mbinguni, dola moja. Hapana. Musa alikataa, asema siwezi kuondoka bila mifugo yetu yote. Napenda kusema ya kwamba watu wakubwa wote wa Biblia walikuwa pamoja na vijana. Bwana asifiwe sana. Watu mashuhuri wote wa Biblia walikuwa pamoja na vijana.
Huyo huyo Musa, huyo huyo Musa, huyo huyo Musa huyo. Hii ambayo nimesoma kuhusu Farao, soma Kutoka 10:11. Hii ya Musa na Farao anakataa kuondoka bila vijana, bila watoto. Kutoka 10:11, Kutoka 10:24. Huyo huyo Musa huyo. Huyo huyo Musa huyo. Alipokuwa njiani alipambana na vita vya kwanza kabisa, vita vya Waamaleki. Ukisoma Kutoka 17 hadi 12. Musa alipokuwa wanapigana vita, jeshi lipo ku front. Musa yupo kwa maombi. Mungu akamwambia Musa, inua mikono mbinguni hivi. Inua mikono mbinguni hivi. Ukiinua mikono mbinguni, jeshi linasonga mbele. Mikono ikilegea, unashindwa vita. Mungu aturumie sana. Shika vizuri hapa. Shika vizuri hapa. Nisikie vizuri. Vijana waliokuwa pale alikuwa Haruni na Huri, wakaenda kutegemeza mikono ya Musa. Bwana asifiwe sana. Kijana mmoja kashika mkono wa Musa hivi, mwingine kashika hivi. Na waliposhika hivi, vita vikaendelea. Israeli kashinda Waamaleki. Haleluya! Lakini vijana wengi wa leo, mchungaji akikosea hawamshiki kwenye mkono, hawamshiki. Wanamteta mpaka mchungaji karibu ajiuzuru. Mungu aturumie sana. Vijana wengi wa leo hawashiki mchungaji kwenye mkono. Kazi yao kijana, shika mchungaji kwenye mkono. Tu kwenye vita vya ajabu hapo. Haleluya. Watu wote mashuhuri, kwanza Musa, Abrahamu, sina muda kutaja wote hapa, walikuwa pamoja na vijana. Sema ilikuwa Agano la Kale. Hapana. Yohana. Unaona Yohana? Yohana wa Zebedayo, mwana wa Salome. Salome walikuwa wanafunzi wa Yesu. Soma Yohana wa kwanza 1:14. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:14. Hapo sasa soma kwanza hapa sasa. Nisaidie kwanza hapo. Soma sauti kubwa sana wewe. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:14. Ile micro iko wapi? Sauti yetu imepotea. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Soma mshiki.
Tunasoma waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya kwanza 1 na 14. Tunasoma 14, nasema, nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
Ndiyo. Ndiyo.
Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu,
Ninyi vijana mna nguvu. Endelea. Haleluya, endelea kidogo.
nanyi mmemshinda yule mwovu.
Haleluya.
Amen.
Vijana mna nguvu. Vijana, neno la Mungu linakaa ndani yenu. Vijana mmemshinda yule mwovu. Haleluya. Tatu mara moja. Vingapi? Unavikumbuka? Unakumbuka vijana? Wana nini? Kwanza nguvu, pili neno la Mungu ndani yao, tatu wamemshinda yule mwovu. Haleluya. Haleluya. Lakini vijana wengi wanasema, mimi siwezi kuacha hii pombe. Hapana, wewe sio kijana wa Yesu. Kuna mapepo. Kuna mapepo. Yohana mtume wa Kristo amesema hivi, nimewaandikia vijana kwa kuwa mna nguvu. Vijana, neno la Mungu linakaa ndani yenu. Vijana, mmemshinda yule mwovu. Haleluya. Ni hivyo. Lakini kwa leo kuna sehemu nyingi wanaambia kama ungali kijana, hapana, huwezi kuwa mtakatifu, hapana. Wanasema vile. Hata madarasani hauwezi kuwa mtakatifu, hauwezi, toto batizwa ile mabaka, toto batizwa ile nsi. Tunasema vile wengi, wangapi wanabatizwa pale? Wangapi wanabatizwa? Wangapi wamebatizwa? Inua mkono tuone. Wangapi bado? Wangapi bado? Mbona uko hakuna?
Hapa ni wapi? Ni Indiana. Wangapi wamebatizwa hapa? Karibu wote. Sasa wangapi bado? Wangapi bado? Wachache. Bwana asifiwe sana. Tuende Massachusetts pale mbali kidogo. Wangapi wamebatizwa pale? Wangapi walibatizwa pale? Karibu wote. Wangapi bado? Ndio. Bwana asifiwe sana. Kuna elimu ya uongo, ya udhaifu. Sema hii usibatizwe haraka ungali kijana. Ni elimu ya kimapepo. Mungu aturumie sana. Ni mapepo. Biblia neno la Mungu sema ya kwamba vijana wameandikiwa kwa kuwa wana nguvu. Pili, neno la Mungu lipo ndani yao. Tatu, wamemshinda yule mwovu. Yaani vijana ni watakatifu. Bwana asifiwe sana. Ni watakatifu. Leo ukisema habari ya utakatifu hapa, yeye amuchimba. Hakuna mtakatifu. Ndio andiko ambalo hawajui vizuri eh. Wanasema hakuna mtakatifu hata umoja. Wanasema hakuna mtakatifu hata umoja, unajua maana yake? Unajua maana yake? Si amenukulu Agano la Kale. Amenukulu tu. Lakini Yohana anasema vijana wako watakatifu, wana nguvu. Bwana asifiwe sana. Wana nguvu. Neno liko ndani mwao. Tatu, wamemshinda shetani. Haleluya. Bref, ni watakatifu. Ndio watakatifu wao. Walio na nguvu za Mungu ndani mwao. Neno limejaa po na nini pia? Wameshinda shetani. Egalo watakatifu. Haleluya. Watakatifu vijana wapo. Ndio Yohana ndio, hapana mimi. Yohana ndio ameandika. Kama unasema sema Mungu utauliza Yohana, lakini nakubali kama vijana wako watakatifu. Tumalizie hapa kwa muhimizo wa Biblia kwa vijana. Muhimizo wa kwanza.